Hili ni pigo na huwezi ukalitabiri wala huwezi ukalitafsiri kwamba ni pigo la aina gani, lakini siku zote wahenga wanasema, yani lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Ilikuwa kama utani, ilianza kama gumzo, ilianza kama tetesi. Hakuna aliyeamini kwamba mwamba wa Lusaka atasaini kwenye uzi wa kijani, lakini hatimaye, yani katika nukuu ya kusajiliwa kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Ndio maana ukijaribu kupangiwa ile safu ya ushambuliaji, yani ukiambiwa huku Pacome Zouzoua, huku Clatous Chota Chama, huku mwamba wa Lusaka, lakini mbele yake kuna Prince Dube. Hapa sijawataja Mudathir Yahya, sijawataja kina Khalid Aucho. Yani kwa sasa hivi unaambiwa ukisimama nchale ukinuka nchale, yani hapo unaambiwa kuna mashine zingine zinakuja kuweza kumsaidia mwamba Lusaka. Hapa tunamzungumzia Jonathan Sowah, pia akiwa ni miongoni mwa hitaji la klabu ya wananchi. Tunajua pia ni miongoni mwa wale mastreka machachari, yani ukiachana na Prince Dube basi kuna msaidizi wake Jonathan Sowah, ambapo yani kwa kuweza kupata ile Barcelona ya Bongo ama Real Madrid ya Bongo, basi kama ukisikia Vinicius Junior, Rodrigo, Jude Bellingham, lakini pia kuna Kylian Mbappe, basi ndio kwa sasa hivi kuna mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kuna Pacome Zouzoua, kuna Master Key, lakini pia kuna Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau pia Prince Dube. Yani kama ni safu ya washambuliaji basi wapinzani kazi wanayo, lakini wao kama wao wakiamini na wakiendelea kutamba na Joshua Mutale, huko pia matarajio yao na mategemeo yao ni kuweza kutamani sana kuweza kumtangaza Fiston Kalala Mayele, japokuwa ni kutoka kwenye klabu yake ya Pyramid na kuja kwenye klabu ya Simba kwa mkopo, japokuwa bado hakuna ukweli na hakuna uhakika wa stori ambayo imekuwa ikitrendi sana kuhusiana na Mayele.